Naomba mtumishi wa Mungu Tamida, njoo, wewe ni mwinjilisti, achilia mafuta kwa hawa vijana hao, sema kidogo kwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, na sadaka imewekwa.
Haleluya.
Basi na mimi niweke na sadaka,
Niite bunduki ya Yesu. Hii ni bunduki ya Yesu. Haleluya. Hii ni silaha. Haleluya. Unaiona? Unashika hivi, mchungaji. Like this.
Ilikuwa tu nimeshika vizuri.
Yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niongee tu kidogo kuhusu hili, like only 1 minute. Bwana Yesu asifiwe sana. This is an emergency. This is an emergency. Yani ni haraka sana, ni kitu cha haraka sana.
Injili ni kitu cha haraka sana.
Ni kitu cha haraka sana. Unapoona watu wanafanya kitu kama hiki, inamaanisha it is God himself, ni Mungu mwenyewe ambaye ameongea nao. Haleluya. Si mwanadamu, si mtu mwingine, lakini ni Mungu mwenyewe ameongea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. They have recognized their office, yani wamegundua ofisi yao.
Yeah.
Na kanisa, this is the first thing that we have to do. Yani ni kitu cha kwanza tunapaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. This now today it is written in heaven. They are being acknowledged, yani mbinguni imeshawajua kwamba wameanza kazi maalum. Sasa hii ni kanisa. You get it? Hii ni kanisa. Kwamba wewe ambaye umekuja kanisani umeshaokoka, na kuna watu wapo duniani hawajaokoka. Yesu anaangalia wale. Ndio maana Biblia inasema amewacha 99 ili afate mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nyinyi ni 99, kuna mmoja hawa wanamtafuta. Haleluya. Na kwa sababu wamefanya tukio ya ajabu sana, yani malaika mwenyewe ndiye ameongea nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. This should be an example, yani ikuwe cha mfano. Hiki kitu ambacho wamefanya ikuwe cha mfano. Actually kanisa zingine zinawajengea ofisi, ikasema sasa ofisi yenu itakuwa pale. Haleluya. Sasa kazi yenu ni kusapoti kazi ya hao watu, kwa sababu kila siku watakuwa wanaleta mtu kanisani. Inamaanisha hii kanisa itakuwa ndogo sana, kwa sababu ofisi imeshaanza ya kuhubiri Injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh my goodness. Just lift up your hands to these people. Inua mikono yako.
Simama, simama juu, elekeza mikono yako, piga magoti mbele
Inua mikono yako. Hata kama kuna mwingine anaweza kujiunga na hao watu ili ikuwe ofisi imekamilika. Kama kuna mtu anaweza kujiunga na hao watu, pia wewe jitokeze, kwa sababu hii ndio inaitwa huduma. Nendeni dunia yote muhubiri watu waokoke, muwabatize kwa jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, this is an exceptional Lord.
Baba, katika jina la
It is something that you have spoken into the minds of these boys, Jehovah. Lord, you have selected them by your own. Yani umewachagua wewe mwenyewe, si mwanadamu yoyote amewachagua, lakini ulikuwa wito ndani yao, uliwajua tangu mwanzo kwamba itakuwa leo wameanza maalum kufanya kazi ya ufalme wako Bwana. Waweke wakuwe wa kipekee wakiwa wanaenda field kuhubiri Injili Bwana, wapate mavuno Bwana. Let them get the harvest. Let them get the harvest. Let them get the harvest. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, hii ofisi ni ya kipekee. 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 Ndio maana ulisema nendeni dunia yote muhubiri Injili. Baba, umechagua hawa vijana Ili wafanye kwa Bwana, watofautishe na upako, watofautishe na nguvu, watofautishe na mamlaka, watofautishe na kumiliki, watofautishe na akili na ufalme wako Bwana ukae ndani yao katika jina la Yesu. Baba, watofautishe, watofautishe Bwana, watofautishe Bwana. Hawa ndio Paulo, hawa ndio Petero, hawa ndio Baba, watofautishe, hawa ndio Saulo, watofautishe Bwana. These are Pauls of that generation. These are Paul of our generation. These are Paul of our generation. May you give them knowledge, wisdom, anointing to preach the gospel in the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana. Sasa fanya hivi. Simama. Fanya hivi. Unasema huyu atakuwa anafanya kazi gani?
Aseme mwenyewe.
Huyu atakuwa anarekodi matukio. Huyu anahubiri Injili. Huyu anasoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapoenda kuhubiri Injili, hakikisha mmepata mtu mmoja. Kama ni kidogo, mtu mmoja. Lakini wote ambaye mnahubiri Injili, lengo likuwe kwamba kuleta hao watu kanisani. At least lengo likuwe kuleta hao watu wote kanisani, kwa sababu huwezi kuhubiri Injili ukamwacha huko. Haleluya. Lengo likuwe kwamba na huyo mtu amekuja kanisani, na Mungu atawabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Na niona kama kuna mtu alikuwa na yeye anataka weka sadaka zake hapa. Hapa tumeona tuwasapoti wapate maji ya kunywa wakati wanahubiri, wamepata kiu, basi wakinywa yale maji utabarikiwa zaidi. Kwa hiyo tumeweka hapa kile maji ya kunywa haya. Maji ya kunywa. Alafu Yesu amesemaje? Yeyote atakayemnywesha mwanafunzi wangu ngaa kikombe cha nini? Cha maji, anastahili thawabu. Ubarikiwe sana. Barikiwe sana. Wote mnastahili baraka. Mungu awabariki sana. Amina, mbarikiwe sana sana. Mungu awabariki wote, mtabarikiwa. Wote mtabarikiwa. Wote mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakwendaje wasipo pelekwa? Jamani, sisi tumewapeleka. Tumewaombea. Bwana ameachilia mafuta kwa ajili yenu, kama vile ilivyo kwa Sauli na kwa Barnaba. Waacheni waende zao wakahubiri. Tumewapa na mafuta ya kuendea. Sawa? Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto wako Bwana wametoa kwa sapoti huduma hii, ili watoto wako wanapokwenda litimie neno kwamba watakwendaje wasipopelekwa. Sasa watoto wako wamewapeleka shambani mwako. Naomba wote waliotoa sadaka hii sasa, Mungu kawabariki. Bariki kila ambalo Bwana wanalohitaji kutoka kwako. Wakikuita Mungu ukasikie na kujibu. Ukabariki kazi zao, biashara zao, kila watakalofanya Mungu, baraka zitaongezeka. Maana Bwana, hawa watakapohubiri, watu watakaookolewa ni pamoja na waliotoa sadaka hii, nao utawekea thawabu katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki. Nendeni na mafuta haya. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Amina. Kijana, barikiwe.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwomba Baba Askofu nizungumze kitu kimoja. Sisi ni watoto wenu, tena watoto wadogo kabisa, watoto wenu. Hatujakamilika kwa namna yote. Bwana asifiwe sana. Lakini pia hatujaweza kusimama kwa kujitegemea sisi kama sisi. Ambacho nilikuwa naomba, tutakuja mara nyingi kuhitaji ushauri mbele yenu, lakini ambacho nilikuwa natamani kuwaomba zaidi, sio tu hadi tuje, Ninyi mkiona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna hela zinaweza zikawa zinaendelea, sisi hatuoni, lakini ninyi mnaona. Kwa hiyo ushauri sio lazima hadi tuje, mtakapotuona mtusaidie kwa namna nyingine, kwa lile ambalo utatamani kutuambia kwa ushauri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Amina.
Barikiwe sana.